Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu wa mwaka 2023 2024, ambapo tunashuhudia mpaka sasa kuna timu zimeweza kucheza mizunguko 9, kuna timu nyingine zimecheza mizunguko 7 na kuna timu zimecheza mizunguko 8 ya ligi kuu soka Tanzania bara maarufu kama NBC Premier League. Kwa hiyo siku ya leo tunakwenda kukusogezea msimamo ambapo msimamo ni kama ifuatavyo. Kwanza kabla ya kwenda kutazama msimamo, hebu tuambie eneo la comment kwa upande wako ni klabu gani ambayo unaiona itaibuka na ubingwa msimu wa mwaka 2023 2024, na kama unapenda ushindani wa ligi jinsi ulivyo, hebu bonyeza like katika video hii. Fahamu klabu ambayo inaburuza mkia, yani klabu inayoshika nafasi ya 16 ni Mtibwa Sugar kutokea mkoani Morogoro, ambapo Mtibwa wamecheza mechi 9 wana alama 5. Klabu inayokamata nafasi ya 15 ni Geita Gold kutokea mkoani Geita, ambapo Geita wamecheza mechi 9 wana alama 7. Klabu inayokamata nafasi ya 14 ni Tanzania Prisons kutokea Mbeya, ambapo Prisons wamecheza mechi 9 wana alama 7. Na klabu inayokamata nafasi ya 13 ni Wanamangusha wa Coastal Union, wamecheza mechi 9 wana alama 7. Klabu inayokamata nafasi ya 12 ni Namungo Football Club kutokea mkoani Mtwara, ambapo Namungo wamecheza mechi 8 wana alama 7. Klabu inayokamata nafasi ya 11 ni Ihefu Football Club kutokea Mbarali mkoani Mbeya, ambapo Ihefu wamecheza mechi 9 wana alama 8. Klabu inayokamata nafasi ya 10 ni Mashujaa Football Club kutokea mkoani Kigoma, ambapo Mashujaa wamecheza mechi 8 wana alama 8, wapo katika nafasi ya 10. Klabu inayokamata nafasi ya 9 ni Tabora United, ambapo Tabora wanatokea mkoani Tabora, wamecheza mechi 9 wana alama 11. Klabu inayokamata nafasi ya 8 ni Kagera Sugar kutokea mkoani Kagera, ambapo Kagera wamecheza mechi 9 wana alama 12, wapo katika nafasi ya 8 Kagera. Na klabu inayokamata nafasi ya 7 ni Singida Big Stars kutokea mkoani Singida, ambapo Singida wamecheza mechi 9 wana alama 12. Klabu inayokamata nafasi ya 6 ni JKT Tanzania kutokea mkoani Pwani, ambapo JKT wamecheza mechi 9 wana alama 14. Na klabu inayokamata nafasi ya 5 ni KMC Kinondoni Manispaa, wamecheza mechi 9 wana alama 15. Klabu inayokamata nafasi ya 4 ni Dodoma Jiji Football Club kutokea mkoani Dodoma, ambapo Dodoma wamecheza mechi 9 wana alama 15. Klabu inayokamata nafasi ya 3 ni Simba Sports Club kutokea mkoani Dar es Salaam, ambapo Simba tunashuhudia wapo katika nafasi ya 3 na Simba wameweza kucheza mechi 7. Katika mechi 7 hizo wameshinda mechi 6 wakipoteza mchezo mmoja. Simba Sports Club amefunga mabao 17 na yeye kuruhusu magoli 10. Goal difference ni mabao 7. Simba ana alama 18 na Simba ndio klabu ambayo imecheza mechi chache kuliko klabu yoyote ile wakicheza mechi 7. Lakini klabu inayokamata nafasi ya pili ni Azam Football Club kutokea mkoani Dar es Salaam, ambapo Azam wamecheza mechi 9 wana alama 19. Katika hizo alama zao 19 wapo katika nafasi ya pili. Katika mechi hizo 9 walizocheza Azam wameshinda 6, wakidraw mchezo mmoja na kupoteza michezo miwili, wana alama 19 katika nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza ni bingwa mtetezi Young Africans ama Yanga, ambapo Yanga tunashuhudia wamecheza mechi 9, wameshinda mechi 8, wamepoteza mchezo mmoja. Yanga amefunga mabao 26 huku yeye akiruhusu mabao 5. Goal difference ni mabao 21. Yanga anakaa kileleni kwa alama 24, ambapo alama hizi ni tofauti ya alama 5 kutoka kwa aliyekuwepo nafasi ya pili, huku ikiwa ni tofauti ya alama 6 kutoka kwa Simba Sports Club, yani Simba na pointi 18, Yanga akiwa na pointi 24. Huo ndio msimamo wa ligi kusoka Tanzania bara kama inavyoonekana katika video yetu. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.